ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن الله أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وأوعد العذاب الأليم عليه، فقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Mwarambo Salim Mwangazi nakuozesha Fatma binti Abdallah kwa ridhaa yako na kwa idhini ya Kawe, kama alivyokubaliana, kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu kuoana kwa wema ikiwa kuna budi kuachana kwa wema. Kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu kuoana kwa wema ikiwa kuna budi kuachana kwa wema. Mwarambo Salim Mwangazi nakuozesha Fatma binti Abdallah kwa ridhaa yako na kwa idhini ya Kawe, kama alivyokubaliana, kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu kuoana kwa wema ikiwa kuna budi kuachana kwa wema. Kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu.
Na vile vile akatuhusia mabarobaro wa Kiislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya mashara shabab alislami, enyi barobaro watukufu wa Kiislamu, man istata minkum alba'ata falyatazawwaj, yule ambaye kwamba ana nafasi, ana uwezo wa kuyasimamia yaliyomo ndani ya ndoa, basi aoe. Fa innahu aghaddu lilbasar, ndoa ndio njia pekee yake inayomzuia mwanadamu kutofanya maovu. Wa ahsanu lilfarji, na vile vile ndio njia ambayo kwamba inamwelekeza kukiweka au kuiweka ile alama ambayo kwamba inatofautisha mwanamke na mwanamume katika halali anayoridhia Allah Subhanahu.